الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446, biidhnillahi taala tutaanza kusoma manzuma inayojulikana kama Manhajul Haq, ambao ni mashairi mtunzi wake Sheikh Al-Allama Abdurrahman bin Nasir As-Saadi rahimahullah ta'ala. Na manzuma yenyewe yazungumzia yale yanayofungamana na aqida na akhlaq, manzumatun fi al-aqidati wal akhlaq, katika itikadi sahihi na tabia njema. Na katika utangulizi wa mshereheshaji ambao tutatumia sharhi Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala, ameeleza kwa kifupi yanayofungamana na mashairi haya. قال حفظه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فهذه أبيات عظيمة ومنظومة نافعة للإمام العلامة الفقيه المفسر المحقق عبد الرحمن بن ناصر بن عبد الله بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى وغفر له، حوت خيرا كثيرا. Hizi ni beti adhimu za mashairi, ni manzuma ambayo ina faida nyingi sana ndani yake. Aliyetunga au utunzi huu wa hii manzuma au haya mashairi ni al-allama al-imam al-faqih al-mufassir al-muhaqqiq Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah ta'ala. Na huu ni mwalimu wa mwanachuoni anayejulikana leo ulimwenguni Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Mwalimu wake Sheikh Abdurrahman as-Sa'di. Ndani yake hii manzuma, sema manzuma na maanisha ya mashairi, kuna khairi nyingi sana wa fawaida adhima fi bayan al-manhaj al-haq alladhi yanbaghi an yalzamahu al-muslimu aqidatan wa ibadatan wa khuluqan. Mashairi haya ni katika kubainisha mfumo wa haki, manhaji ya haki ambayo yampasa kuilazimu manhaji hiyo au mfumo huo Muislamu katika itikadi yake na ibada na tabia. وقد نظمها رحمه الله في وقت مبكر من حياته. Na hii ni katika mambo ya ajabu ya wanaovyuoni kama hawa. Subhanallah, aandike mashairi haya katika umri mdogo sana, lakini leo wanaovyuoni wakubwa wakae chini kusherehesha mashairi haya. Na hii anikumbusha Sheikh Hafidh Al-Hakami rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh Hafidh Al-Hakami, ukianza kufuatiliza zile mandhuma alizoziandika, ameandika mandhuma katika fani nyingi sana, si katika mustalah, si katika aqida, si katika tauhid na fani nyinginezo. Katika fiqh akapanga katika Subul Sawiya kuanzia mwanzo wa kitabu Tahara mpaka mwisho wa milango yote ya fiqh katika beti takriban 2500, takriban hazifiki 2400, na Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi rahimahullah ta'ala, ambaye ni katika wanafunzi wa Sheikh Hafidh al-Hakami rahmatullahi ta'ala alayhi majma'in, asema mwanafunzi akija akiwa amehifadhi Subul Sawiya ya Sheikh Hafidh al-Hakami, mimi nitampa ijaza ya kutoa fatwa kwa namna ilivyobeba ile mandhuma ilmu na salis, maneno yake sahali kwa mwanafunzi kuhifadhi. Na lau kama mwanafunzi atakuwa ana himma basi ahifadhi, si nyingi, beti 2400 na sio nyingi. Lau kama utahesabu kuwa kila siku moja waweza kuhifadhi kuanzia beti 5 mpaka 10, ukadumu tu katika kuhifadhi, biidhnillah ta'ala wamalize. Sheikh Hafidh al-Hakami alifariki akiwa umri wake ni takriban miaka 35 peke yake. Huu tunamzungumzia hapo. Ukiangalia ile kazi aliyoifanya na umri wake alikuwa nao haufanani. Ile baraka Allah aliyojalia katika umri wake ajabu sana. Leo ulama katika hayat kibar ulama wakubwa, watu wazima waliobobea katika ilmu, hukaa wakasherehesha vitabu au manzuma za Sheikh Hafidh al-Hakami, na ni kijana aliyekufa na miaka 35. Lakini kwa kuwa alikuwa akijishughulisha sana na jambo la ilmu, wallahi mambo ya ajabu. Lau ukasoma tarjama Sheikh Hafidh al-Hakami utashangaa. Sheikh Hafidh al-Hakami amejua qaida namna ya kusoma Quran, maana alikuwa asili yake ni bedui, kindugu yake akamchukua enda akasoma qaida kwa siku mbili, akaja kusoma Quran siku mbili. Leo asoma, kesho maliza qaida, anza kusoma Quran. Si hadithan yuftara, maisha yake anaishi hivi. Akahifadhi Quran mwanzo mpaka mwisho kwa mwezi mmoja peke yake, kila siku hifadhi juzu moja. Ikifika siku 30 amemaliza Quran yote, hafidh mutqin bimaana alkalima, kwa mwezi mmoja peke yake. Khalqu af'al al-ibad, kile kitabu mara ya kwanza kuchapishwa, kwa ile hirs alikuwa nayo Sheikh Hafidh al-Hakami, ndugu yake asema, aeleza kuwa alipoiona nuskha ya Khalqu Af'al al-Ibad katika maktaba ya al-Haram al-Makki, akavuta pumzi kama mtu ameona chakula kitamu na ana njaa. Yani kitabu kipo hiki, naomba nipatie. Wakati ule hakuna fotokopi, naomba unipe nikiandike, kesho nitakiregesha. Ndugu yake asema akashika kalamu na daftari, usiku mimi nimelala, akakaa wakiandika kile kitabu, akafanya nasakh kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Adhana ya alfajiri yaadhiniwa ya kwanza, naye apiga full stop, amaliza kuandika hicho kitabu. Amaliza kukiandika, amwambia ndugu yake, niwache nilale kiasi cha adhana ya kwanza mpaka ya pili. Kalala, kaamka, akaswali, akarejea kwa sahibu maktaba, hiki hapa kitabu chako bana, amana kama nilivyokuambia alfajiri, akakiregesha. Akawa yomfanyia mzaha yule sahibu maktaba, amwambia mimi nasikia wewe kichwa chako cha hifadhi ajabu, isije ikawa ushakihifadhi kitabu. Ndugu yake asema akaanza kutabasamu yocheka, amehifadhi kweli kwa usiku mmoja. Khalqu Af'al al-Ibad, kitabu cha Imam al-Bukhari, amekihifadhi mwanzo mpaka mwisho. Subhanallah, hadi mawahib Allah subhanahu wa ta'ala achagua katika waja wake akawapa mauhiba. Almuhim, Sheikh Hafidh al-Hakami alikufa akiwa kijana mdogo sana, miaka 35 takriban. Na hii si yeye peke yake, mimi nataja namudhaj za ulama muasirin, kwa sababu hapa tukitaja ulama usalaf ah, wale tilka ummatun qad khalat, ya akhi, nani atakuwa kama wao? Lakini hao ni ulama muasirin, bimaana kuna baadhi ya wanafunzi waishi leo ni wanafunzi wao. Kwa mfano Sheikh Rabi' Sheikh Rabi' ni katika wanafunzi ambao wamefaidika kwa Sheikh Hafidh al-Hakami akiwa kijana mdogo, hafidhahu Allah ta'ala, pamoja na kuwa umri wake takriban amekaribia miaka 95, hafidhahu Allah. Kwa si wa leo, ni kitambo. Almuhim, Sheikh Abdurrahman As-Sa'di ameiandika hii mandhuma katika umri mdogo sana, Fi al-iqd ath-thalith min umrihi rahimahullah ta'ala. So fi al-iqd ath-thalith maana yake nini? Iqd ni miaka 10 10 10, sio 10 10. So kusema fi al-iqd ath-thalith yani ashapita ya kwanza 10, ya pili 10, ambayo yaisha miaka ngapi? 20. Yuko kwenye ya tatu, yani ana miaka 20 na hii mandhuma ameiandika akiwa na miaka 26. 26 andika hii mandhuma ambayo leo tuanza kuisoma. Kijana mdogo sana. Hebu tuangalie vijana wetu leo miaka 25, 26, tukoje sisi? Hali yetu ikoje katika ilmu? Leo katika kupitia hivi kuna kitabu nilikuwa nasoma kuhusu Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu. Mwajua Saad ibn Muadh yule ambaye tulikuwa tukimtaja katika vita vya Badr, aliyezungumza kwa niaba ya Ansar. Alizungumza kwa niaba ya Ansar mpaka Mtume sallam akafurahi kwa maneno yake, inna la sabrun fil qital sidqun fil liqa, sisi utatuona ni wa kweli katika vita, tuna subra, tutapigana hapa na wewe, wewe nenda mbele. Mpaka Mtume sallam akafurahi kwa yale maneno. Mwajua Saad amekufa na miaka 36 peke yake. Saad ibn Muadh amefariki akiwa na miaka 36. Leo aweza kuwa mtu katika familia na miaka 36 ni mzigo katika familia. Si mzigo wa dini tu, mzigo wa dunia pia. Wako watu mzigo ndani ya nyumba. Saad ibn Muadh siku ile aliposilimu alikuwa na miaka 30 peke yake. Akisilimu na miaka 30. Ameishi katika Uislamu miaka 6. Alipofariki Jibril ashuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuuliza, man minkum mata min as-salihin, nani huyo alikufa katika nyinyi hapa katika watu wema? Hajui nani amekufa. Amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Qala ihtazza arshu arrahman, arshi Allah imetetemeka kwa kifo chake huyo mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam apewa habari Saad ibn Muadh amefariki. Miaka 6 peke yake anaishi katika Uislamu, 6 peke yake, si mingi. Lakini siku aliposilimu akiwa na miaka 30, asimama kwa watu wake ambao bado hawajasilimu, awauliza, man ana fikum, nyinyi mwanichukulia mimi vipi kwenu nyinyi? Qalu sayyidun mutaa', wewe ni bwana mheshimiwa unayetiiwa hapa. Ana miaka 30 atiiwa katika kabila lake. Kuna watu wana miaka 30 ndani ya majumba waonekana hata si chochote ndani ya nyumba. Uffil li hadhi tarbiya, tarbiya yani ya leo watoto katika mambo duni tu. Mtu afika miaka 30 bado tu liko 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 tu, duduvule bado limolimo tu, halina msaada wowote ndani ya nyumba, halina faida yoyote, mzigo ngoja aletwe mbaazi na maamri nyumbani. Sasa hii balaa gani? Si sisi watoto, si wazazi, namna tunavyowalea wale watoto. Saad ibn Muadh asema haramun alayya, haram mimi leo kuzungumza na yoyote hapa mpaka msilimu nyote. Usiku ule ule kabila nzima ikasilimu, siku moja tu wakasilimu watu wote wamsikizana Saad ibn Muadh. Ingawa na wadokeza tu, ndio huyu huyu Saad ibn Muadh yule khurafa alisema, kwani Saad ibn Muadh nani afadhali babangu kuliko Saad ibn Muadh? Baba we, baba we, hii tabu hii tabu sana. Hata sisemi chochote nikazungumza maneno ya hasira. Lakini huyu ndio Saad ibn Muadh ambaye makhurafi hawa huku kwetu huku, mmoja asema babake mbora kuliko Saad ibn Muadh. Huyo babako twajua yuko motoni ama peponi, twajuaje? Mwanzo muombeni Mungu. Huyu tuna uhakika yuko peponi, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja kwa arshi Allah imetetemeka. Yani yako sasa itakuwa mfanye babako pia alipokufa arshi ilitetemeka. Maana ukisema ni mbora basi itakuwa inatetemeka pia kwa ajili ya kifo cha babako. Wajuaje? Tuna ghuluu zingine. Almuhim, ilikuwa nataka kuzungumza kuwa katika hii dini walipita vijana ambao walikuwa na mchango mkubwa sana katika dini. Na mara nyingi sana dini ya Allah ukiangalia katika tarehe imenusuriwa na vijana.
Kwa vijana tuamke, tusome dini yetu, tufanye bidii, na kila mmoja awe na mchango wake kwa kadri ya vile Allah amemwezesha. Si lazima kila mtu ni alim, la la la, si lazima. Kuna watu walikuwa wakiunusuru Uislamu kwa mali zao, kuna wengine kwa mchango wa nafsi zao na ilmu Allah aliyowapa, lakini kuna kitu amekichangia katika Uislamu, kuna kitu amechangia. Lakini usikae we huna mchango wowote bwana, mpaka umfika miaka 40, 50, we huna mchango wowote, we huchangii chochote, hata maji ya kunywa bwana kufuturia. Ramadhani ukasema nanunua kateni moja mimi nilipeleka msikitini, pia hiyo huna. Basi wewe kutupwa baharini tu. Tukufanyeje sasa? Kiukweli kila mtu ajiulize nafsi yake, mimi ninachangia nini? Basi kama hiki sina, hiki pia sina. Lau kama Uislamu wataishi na fikra hii kuwa mimi nimechangia nini katika Uislamu, leo tungepata wangapi kama mfano wa Imam Sa'di rahimahullah, mfano Hafidh al-Hakam, mfano wa Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu arda. Ama sisi tushindaneni kucheza PlayStation vijana. Mimi nakupiga bao tu, nakupiga bao, jinga tu, jinga, mambo ya kijinga ndio wewe wafikiri. Makafiri wafikiria kukupangia wewe, wakuharibu wewe, waingia tu mzima mzima. Ni hata humo wewe wapangiwa huko, umpangiwa wewe umo tu, wewe enda tu kwenye mtego yao. Amka shekhe, usilale shekhe, amka. Basi sikuweza kuhifadhi mimi Quran, siwezi kumlipia mtoto fulani ende akahifadhi Quran, angalau nachangia. Ama kuna mwalimu wa Quran mahali wasomesha, basi mimi nitamsimamia yule mwalimu, kaa usomeshe watoto hapa, mimi nitakulipa. Pia hiyo washindwa. Yako mambo mtu yaweza, si lazima yeye ndio shekhe, sijui yeye ndio alim. Haya basi, nilikuwa nawatia tu motisha kila mmoja wetu hapa afikirie atachangia nini katika Uislamu. Mimi nachangia kitu gani? Nachangia nini ili kusukuma gurudumu la da'wa mbele? Shekhe ameandika hii mandhuma katika umri wa chini ya miaka 30. Sababu hashi hapa shekhe ataja kuwa aliandika shekhe mwisho baada ya kusherehesha ile mandhuma, sema faraghtu minhu wa min naskhihi, nimemaliza kuiandika hii mandhuma na sharhi yake. Akachora hapa tarehe 3 Shaaban mwaka 1333, huu mwaka huu Shaaban. Na al-Imam Saadi alizaliwa tarehe 12 Muharram mwaka 1307. Kwa hivyo kuanzia na 7 mpaka na 33 ni umri gani? 26. Kwa akiwa na umri wa 26 aandika hii mandhuma na sharh yake, rahmatullahi ta'ala alayhi, akiwa na miaka 26 pekee yake. وقرر فيها من المعاني العظيمة والحقائق الجليلة, ndani yake ameweka mambo maana makubwa sana, yani yaonyesha ule upeo aliokuwa nao katika akili yake. Ameandika mambo maadhimu matukufu, والتفاصيل النافعة التي لا غنى لمسلم عنها, akapambanua mambo yaliyo na manufaa ndani yake ambayo hakuna Muislamu atosheleka kutokamana nayo, kila mmoja ahitajia. Qala walam tarid tasmiyatun laha min nadhimiha rahimahullah, wa inma ukhidha hadha al-ismu min qawlihi fi mustahilliha faya sa'ilan an manhaji al-haqq. Hii mandhuma hakuiita yeye jina manhaji al-haq, lakini wale walioita manhaji al-haq wametoa hili jina katika ule ubeti aliyotaja hapa mwanzo mwanzo, ya faya sa'ilan an manhaji al-haqq. Huu ubeti huu ambao ndio wa mwanzo kabisa wa hii mandhuma, ndio hapo wametoa hili jina manhajul haq. وقد بدأ رحمه الله تعالى بحث من يرجو لنفسه السعادة وينشد لها الفوز في الدنيا والآخرة أن يحسن التأمل في مضامينها وما حوته من خير عظيم. Na mwanzo akaanza beti za mwanzo katika kuhimiza yule anayejitakia nafsi yake kufaulu saada, yule anayetaka kufaulu katika hii dunia na kesho akhira, basi ataamali vizuri yaliyomo katika hizi beti atakazoziandika. Na mengi katika yale aliyotaja hapa Yana dalili katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Sheikh akaeleza hapa masala ya tahqiqi ya hii manzuma mpaka mwisho wa maelezo ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala. Ulikuwa ni utangulizi. Kisha akazitaja hizo beti kuanzia ubeti wa kwanza mpaka ubeti wa 65. Kwa yule mwanafunzi ambaye yuwaweza ana muda, basi aweza kuanza kuhifadhi. Kila siku kuhifadhi beti 10, wiki moja tu umalize. Wiki moja umalize. Kwa yule ambaye ana nafasi, basi fursa hii aweza kuhifadhi. Ukitaka nikusikilize utakuja kuniambia, nitakusikiliza. Barakallahu fikum. Kwa yule ambaye ana himma aweza kuanza kuhifadhi. طيب. شرح المنظومة akaanza na faya sailan an manhaj alhaq yabtaghi suluka tariq alqaumi haqqan wa yas'adu biidhnillah ta'ala. Tutakuja kuanza kueleza kuanzia kikao kitakachokuja. Leo nimekusudia kugusia tu mukaddima ni usome, kisha insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja ambayo itakuwa ni Jumamosi insha Allah taala. Kesho ni Jumaa, hakuna darasa. Kwa Jumamosi insha Allah taala tutaanza kusoma kuanzia ubeti wa kwanza na maelezo yake biidhnillah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.